Sijui yani kuzurura. Nilikuwa napenda sana.
Okay, sawa.
Safari safari hizi.
Okay.
Nilikuwa napenda sana.
Anasa za dunia haujawahi kufanya?
Anasa za dunia sijawahi kufanya.
Okay. Mpaka hapo ulipokuwa, yani na ukuaji wako huu mpaka hapo ulipofika, yani hujawahi kufanya starehe yoyote ya kimwili?
Yani labda starehe, labda kwenda kurelax sehemu au inakuwaje?
Starehe. Ya, starehe wewe sijui starehe gani umefanya bro. Wewe umefanya starehe gani?
Starehe ambayo mimi naijua ya kwangu mimi peke yangu ni labda kwenda sehemu.
Ndio. Wewe una starehe peke yako? Wewe una starehe peke yako?
Yeah, inakuwaga labda nikitaka kuwaza kitu kabla sijashirikisha watu, lazima nitafute sehemu kwanza nitulie mwenyewe kwanza.
Ipi? Mwenyewe. Hiyo ndo starehe.
Yani hiyo ndo naona kwangu mimi naona kama ndo starehe ya
Ah, okay. Da, si mchezo. Sawa, ndo ukaja Dar sasa.
nikaja Dar.
Kwa Kuhani Musa ulifikaje?
Kwa Kuhani Musa nilifika kupitia dada yangu anaitwa Sofia.
Ndio. Sofia akakwambia twenzetu bwana kwa Kuhani Musa, ama ilikuwaje moment?
Yes. Hapana. Ilikuwa ni tulialikwa na Lwakatare na Christina Shusho na mama mmoja anaitwa Skanska, Apostle Skanska.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumefika hapo kwa ajili ya huduma, lakini ile kipindi ndo tunasafiri ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nikampigia dada yangu kwa sababu alikuwa humu.
Oh yes. Okay.
Nikamwambia bwana, mimi ndo ninataka kuondoka. Akanipa mwaliko, akaniambia usiondoke kabla hatujaonana.
Okay.
Kwa hiyo kesho ahirisha safari, njoo kwanza tuonane. Ya njoo kanisani kwetu, njoo kwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kumheshimu, kwa sababu pia nimelelewa naye, nikabidi nimuone, nikaja kanisani, nikakutana na kuhani.
Okay.
Na akanitambulisha kwa kuhani.
Okay.
Baada ya hapo, ndio hivyo nikavutiwa na kuhani Musa, naye akaniambia unataka kufanya huduma mahali hapa.
Wakati huo Kuhani Musa yuko wapi?
Alikuwa yuko Mwenge.
Mwenge. Sawa. Na huku kuimba, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa Kuhani Musa wewe ni kiongozi wa sifa, lakini pia ni mwalimu kwenye kwaya mbalimbali. Ulianza kuvipata hivi vyeo moja kwa moja ama uliingia tu kama mwimbaji wa kawaida?
Mimi niliingia kama mwimbaji wa kawaida.
Okay.
Niliingia mwimbaji kama kawaida na niliwakuta wengi tu.
Uliwakuta viongozi wa sifa? Okay, sawa. Uliingia mwaka gani sasa kwa sasa ndo leader na mwalimu katika kwaya?
Haikuchukua muda, nafikiri hiyo 2019 tukapewa tushirikiane.
Okay.
Baada ya kushirikiana ndio hivyo mdogo mdogo tunajua.
Ndio.
Yeah.
Wakati huo unarekodi nyimbo zako binafsi?
Wakati unarekodi. Na nyimbo nilishaanza kurekodi muda tokea nikiwa Arusha.
Okay.
Nilishaanza kurekodi nyimbo zangu binafsi na nilianza kurekodi nikiwa form 1.
Ndio. Oh yes.
Baada ya kumaliza form 4 ndo Mungu akanisaidia nikaanza kufanya fanya na video na nini na nini nini.
Okay.
Lakini baada ya hapo nyuma kabisa nilikuwa nafanya show za Rose Muhando.
Ah, unazifanyaje hizo show za Rose?
Hizi show. Hii kwenda kucheza kwenye harusi.
Ah, umecheza sana?
Unaweka CD ya Rose Muhando, sijui Bahati Bukuku, hizo tumefanya sana.
Ndio. Ruka sana.
Kabisa.
Tayari sana. Rose anajua?
Anajua.
Okay.
Anajua.
Safi sana. Sawa. YouTube pale, wimbo wako wa kwanza kuweka YouTube ulikuwa ni wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Mvua ya Baraka.
Mvua ya Baraka.